Ni kishindo cha awamu ya sita, tukitazama mageuzi ya kiuchumi na shughuli zinazofanyika katika maeneo mbalimbali katika taifa la Tanzania. Na leo tuko hapa kuangalia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akisema kuwa ni lazima sikukuu ya Mashujaa inayofuata isherekewe katika eneo ambalo linafaa, eneo ambalo ni jipya na ni alama muhimu Dodoma.
Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa siku hii, nataka kupendekeza kwamba kwa kuwa jiji la Dodoma linakuwa na uwanja huu tuko katikati ya mji, nipendekeze kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma kutafuta eneo kubwa na bora zaidi kujenga mnara wenye hadhi ya makao makuu ya nchi kwa gharama zitakazo stahamilika au kwa gharama nafuu.
Shughuli ikifanyika hapa, shirika la uzalishaji mali la SUMAJKT wakibeba wajibu mwingine wa kuweka alama muhimu hapa. Unajengwa uwanja wa Mashujaa na utajengwa mnara wa Mashujaa, alama muhimu hapa Dodoma. Karibu tuone namna ambavyo mambo yanajengwa hapa na awamu ya sita ikitekeleza awamu muhimu. Falsafa yake ya kazi iendelee kuhakikisha kuwa Dodoma panaendelea kujengwa na kuwa makao makuu ya nchi na alama muhimu. Kazi yetu ni kukuonesha shughuli inavyofanyika hapa. Karibu sana.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Mwaka jana wakati yanafanyika maadhimisho ya sherehe ya Mashujaa yalifanyikia mjini pale eneo la Jamatini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake alitoa maelekezo ofisi ya Waziri Mkuu kwamba watafute eneo lingine kwa ajili ya ujenzi wa eneo la Mashujaa. Ofisi ya Waziri Mkuu ikafanyia kazi maelekezo hayo na ikaonekana kwamba eneo hili linafaa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa Mashujaa. Baada ya taratibu zao zote zikafanyika taratibu za procurement, ambapo ndo akatupata kama mkandarasi SUMAJKT, na hiyo kazi tumeanza na mpaka sasa hivi tumefika asilimia 45, kwa sababu kazi kubwa kwanza, kama unavyoliona hili eneo ni eneo la mlima, kwa hiyo lina mlalo, yes, ambayo tunaita slope. Kwa hiyo eneo, kazi ya kwanza ilikuwa ni kukata ili tuweze kupata level. Kwa hiyo kazi ya kukata imefanyika na kuna eneo lilikuwa linatakiwa kujaza. Ukienda upande wa nyuma kule tumejaza. Kwa hiyo tulikuwa tunakata huku tunajaza huku. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo, sasa hivi tuko kwenye leveling, na hapa tulipo tumeshakamilisha leveling na tunaingia hatua ya kuweka formwork tayari kwa kumwaga zege. Kwa ujumla mradi wa eneo hili, yani tukiacha kusema mradi wa ujenzi wa uwanja wa Mashujaa, mradi wa eneo hili una fezi mbili au zaidi kulingana na maelekezo yatakayotoka. Hii tunayofanya sasa hivi ni fezi ya kwanza, ambayo fezi ya kwanza inahusisha ujenzi kwanza wa kiwanja ambacho kitakuwa kwenye level ya zege, ndio tunaifanya sasa hivi, lakini pia inahusisha mnara wenyewe wa Mashujaa pamoja na running way pembeni, na kuna eneo la kuweka majani kidogo garden, lakini pia na mandhari yote ya hapa. Hiyo ni fezi ya kwanza, na fezi ya kwanza itagharimu takriban 2.6 bilioni. Mwandishi, unaweza ukaona ni fedha kubwa, lakini uhalisia wake kutoka kwenye kukata, kuliandaa eneo, lakini zege yenyewe na vitu vyote vinavyofanyika, kwa sababu hiki kiwanja kitakuwa ndo kiwanja cha kudumu. Kwa upande wa kanda ya kati tuna miradi mingi, tuna zaidi ya miradi 20, ikiwa miradi ambayo ipo mkoa wa Dodoma hapa hapa, lakini pia miradi iliyopo mkoa wa Singida. Tukianza kwa mkoa wa Dodoma, tumetekeleza majengo ya kwanza mji wa serikali kanda ya kati na majengo mawili ambayo ina jengo la mwanasheria mkuu Lakini pamoja na jengo la serikali mtandao ambayo inajulikana kama e-government. Lakini pia jengo la NEC, tume ya uchaguzi pale imetekelezwa na kanda ya kati, pamoja na shule ya mfano ambayo sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho, hiyo inatekelezwa na kanda ya kati. Pia kuna jengo la uhamiaji makao makuu ambayo inajengwa Dodoma, inafanywa na kanda ya kati. Kuna jengo la ERB ambapo ndio jengo lao la wahandisi, hiyo pia tumeitekeleza kanda ya kati na jengo limekamilika na sasa hivi linaendelea kutumika, pamoja na miradi mingine mingi midogo midogo. Lakini pia kanda ya kati imetekeleza mradi ambao tumeukabidhi hivi karibuni, mradi wa Ikulu. Kwa upande wa kanda ya kati, hiyo ndio miradi tunayoendelea nayo, na kwa sasa hapa tulipo tunatekeleza mradi wa eneo la Mashujaa ambapo utajengwa eneo la kufanyia paredi ya kijeshi, lakini pia kutakuwa na mnara wa Mashujaa ambapo ndo kwa sasa hapa tulipo na tunautekeleza mradi huo. Mradi huu kwanza ni mradi wa kipekee. Mradi wa kipekee kwa sababu hauhitaji muda wa nyongeza. Huu mradi unahitajika tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu, ile paredi ya Mashujaa ifanyike hapa. Kwa namna yoyote huu mradi unatakiwa ikifika tarehe 25 huo umekamilika na ile sherehe ya Mashujaa ifanyike hapa. Kwa hiyo ni mradi wa kipekee kwa sababu utabidi ufanyike usiku na mchana, na tayari tumeshafanya maandalizi ya kuufanya usiku na mchana. Hapa hivi kuna taa kwa ajili ya kufanyia usiku na mchana, lakini pia kuna wafanyakazi wa shift, kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi ukamtumia mtu mchana kutwa toka asubuhi mpaka jioni, lakini pia na ile awamu ya usiku tena ukamtumia huyo huyo. Kwa hiyo tumeshajiandaa hilo na tuna uhakika tutaukamilisha. Na kinachohitajika hapa mpaka ikifika tarehe 30 mwezi huu, ili eneo tulilopo hapa la ambalo litawekwa zege kwa ajili ya kufanyia paredi linatakiwa liwe limekamilika. Na sasa hivi ukiangalia upande wa kule wanaendelea kuweka boksi kwa ajili ya kumwaga zege, lakini upande wangu wa kulia wanaendelea kumalizia leveling, na kulia zaidi kule kuna mitambo inaendelea kuchimba kwa ajili ya mnara. Kwa hiyo sasa hivi tunachopambana ni kuhakikisha mpaka tarehe 30 ili eneo hapa la kufanyia paredi limekamilika, ili kuruhusu wanajeshi waanze kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na sherehe ya Mashujaa.
Kwanza, kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuja na kwa namna ya pekee ndio aliyekuja na hili wazo la kujenga mnara wa Mashujaa eneo hili ili iwe kumbukumbu kwa taifa na vizazi vingine ambavyo vitakuja hapo baadaye kutambua umuhimu na mchango wa baadhi ya watu ambao wameweza kufanya mambo mazuri kwa taifa lao. Nia ya dhati kabisa tunatamani mradi huu utekelezwe kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kama wataalamu tupo kwa ajili ya kusimamia viwango vyote vya utekelezwaji wa mradi viweze kufanyika inavyotakiwa. Kama tunavyoelewa, miradi yote lazima iwe na viwango ambavyo vimeainishwa kwa ajili ya kuhakikisha vinafikiwa ili mradi uwe kuwa kwenye ubora ambao unatakiwa. Na sisi ndio kazi yetu kubwa hapa, kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa viwango vinavyotakiwa, na kitu kingine pia kuhakikisha mkataba unatekelezwa kama ulivyosainiwa.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutamshukuru pia Mama Samia Suluhu kwa kuruhusu miradi kama hii kufanyika na SUMAJKT. Na katika SUMAJKT tumeweza kufanikiwa kupewa fursa kama vijana ya kusimamia miradi mikubwa ambayo yana manufaa kwa nchi. Na miradi kama hii tumeweza kupewa sisi fursa na kuaminiwa, tunajenga ujasiri wa kufanya miradi mingine mikubwa na kufanya na kuweza kuendeleza mambo mengine katika miradi. Nilikuja kwanza kwa mfumo wa intern, baada ya hapo wakaniamini Na kunipa kazi ambapo mpaka leo hii naendelea kufanya nao kazi. Najifunza kutoka mwanzo. Unapoanza miradi unapewa wasimamizi, kuna vitu unavyovifanya unaelekezwa, na jinsi unavyoendelea unakuwa na kukua kila kuchapo, mwisho wa siku unapewa usimamizi wa miradi kama hii.
Mimi mwanzo nilianza na SUMAJKT kwenye mradi wa shule ya mfano hapa Dodoma, ambao nilianza kama surveyor binafsi, lakini kupitia mradi ule nilifanikiwa kujiestablish na kuanzisha kampuni yangu binafsi, na hapa nimekuja kama kampuni binafsi. Kwa hiyo Suma wameniwezesha kupitia ule mradi ule nimepata experience, nimeweza kupata exposure namna ya kujihandle na kujimanage mwenyewe, nimepata kuwa na timu ya watu ambao wanakuwa chini yangu, naweza kuwa manage, fanya total management yote nimeweza kufanikiwa kuipata kupitia ule experience ya mradi wa shule ya mfano, na ndio imeniwezesha kufika mahali hapa kama mkurugenzi sasa wa kampuni yangu binafsi. Kwanza nipende kuwapongeza kwa kutuamini vijana, kwa sababu mimi na 5 years experience sasa hivi kutoka chuo cha Ardhi University, lakini kwa 5 years experience nimeweza kufanya kushiriki miradi mikubwa miwili. Kwamba kwa SUMAJKT ni pongezi sana kwa kutuamini vijana na kwa kutupa fursa ya kuonyesha kile tulichokisoma darasani na tukakileta hapa, na vyote kwa asilimia kubwa tumevifanikisha sana. Ushauri kwa vijana ni kwamba moja, tuamini kile tulichofundishwa, tuamini kwamba tunaweza na tusiogope ile kujaribu. Of course tulianza kwa kukosea, lakini kwa experience zinavyoenda mbele na unajikuta unafahamu. Kwa hiyo issue kubwa kwa vijana ni wasiwasi, hofu kwamba nikipelekwa uwanja wa Mashujaa, je, nitaweza? Nikipewa ile drawings nitaweza kuinterpret ile drawing? Kwa hiyo tutoe hofu na tujiamini, tunaweza.
Najisikia fahari kubwa kwanza kuwa mwanamke na kufanya kazi hii, kwa sababu kwanza sasa hivi rais wetu ni mwanamke, kwa hiyo anasema kazi ziendelee, na si lazima tupambane, tuhakikishe tunamuunga mkono katika kufanya kazi ili kuendeleza uchumi wetu. Tunashukuru sana serikali yetu inavyozidi kutuamini, tunaomba tena na tena izidi kutuamini kwa sababu tunajisikia fahari, tunajisikia amani, tunajisikia upendo kwamba wanafahamu kwamba SUMAJKT inatenda kazi. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa juu, rais wetu azidi kutupa miradi ili tuendelee kutekeleza.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Shirika la uzalishaji mali la JKT, SUMAJKT, likibeba wajibu mkubwa wa uzalishaji mali. Hapa makao makuu ya nchi Dodoma, wana miradi ya kutosha tu hapa. Punde tu hivyo wameikabidhi Ikulu ya Dodoma ikijenga taswira mpya. Kanda ya kaskazini kuna miradi ya kutosha, lakini moja ya mradi wa kimkakati ni kituo cha madini cha kuwawezesha wafanyabiashara madini kuuza kwa urahisi, lakini pia kupata ushauri wa kuyavuna madini wenyewe. Ni uchumi uliokuwa dhahiri wa kanda ya kaskazini.
Kama ambavyo tumeendelea kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati katika nchi yetu, pia tumetekeleza miradi ya vituo vya umahiri chini ya Wizara ya Madini. Tumetekeleza jumla ya vituo 8 na vituo hivi vinapatikana katika mikoa ya Mara, eneo la Musoma, mkoa wa Simiyu, eneo la Bariadi, eneo la Kagera, mkoa wa Kagera, Bukoba mjini pale, tumetekeleza kule Chunya, tumetekeleza mkoa wa Katavi, Dodoma pamoja na hapa Handeni. Na niseme tu kwamba hii ilikuwa dhamira kuu ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuhakikisha kwamba Sekta ya madini pamoja na wachimbaji wadogo wanapata maeneo ambayo yatawawezesha kuweza kuuza madini yao, lakini pia kupata teknolojia, kupata ushauri na vitu vingine vinavyohusiana na madini. Kwa hiyo sisi kama SUMAJKT tulihusika katika ujenzi wa majengo haya idadi 8 ambayo kimsingi yanawasaidia sana Watanzania kuhakikisha kwamba wanakuwa na mahali salama na sahihi pa kuuzia madini yao, lakini pia inaisaidia serikali kwenye udhibiti wa madini ili yasiweze kutoroshwa tofauti na utaratibu serikali iliyowekwa. Lakini pia hapa pia ni mahali ambapo tafiti wachimbaji wadogo wanapata utafiti mbalimbali juu ya madini ambayo wanayachimba na kuhudumiwa huduma mbalimbali ambazo zinawezesha waweze kufanya vizuri katika uchimbaji wao.
Kwanza SUMAJKT imejipanga vizuri. Katika Tanzania nzima tuna kanda 7. Kwa hiyo kila kanda inahakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa muda uliokuwa umepangwa na kwa umahiri mkubwa. Kwa hiyo hata wateja wetu nafikiri tunawatendea haki, kwa sababu tunajitahidi kufanya kitu kwa ubora zaidi na tunamaliza kwa wakati uliopangwa.
Wizara iliamua kujenga vituo hivi vya umahiri katika mikoa yake ikiwemo katika mkoa wa Tanga katika wilaya ya Handeni kwa nia na madhumuni ya kuendeleza rasilimali madini, kutoa elimu kwa wachimbaji ikiwemo elimu ya uchenjuaji, elimu ya mazingira, elimu ya jiolojia, elimu ya utambuzi wa miamba pamoja na uthaminishaji wa vito. Serikali kwa kuanzisha hili soko la madini la Handeni, toka limeanzishwa tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi mrabaha pamoja na ada ya ukaguzi tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 64,527,624. Hivyo imesaidia kuweza kukusanya na kuongeza mapato katika mkoa wetu wa Tanga, hususan katika wilaya yetu ya Handeni.
Hapa tupo katika zoezi la kuthaminisha madini ya dhahabu ambayo tumetoka kufanya uchenjuaji katika elution plant iliyopo hapo Kivesa. Labda kwa utaratibu namna tunavyofanya hizi kazi, uchenjuaji tunafanya kwa kushirikiana kwa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kama mnavyoniona mimi hapa, lakini pia tuna watu wa kamati ya ulinzi na usalama, wapo polisi na watu kutoka kwenye ofisi ya DSO. Sasa tunapokuwa labda nianze mchakato from the beginning, ni kwamba dhahabu inazalishwa kule katika uzalishaji unaanza mwanzo katika vat leaching. Baada kutoka kwenye vat leaching, carbon zinachukuliwa kwenda kumaliziwa production, yani kumaliziwa uzalishaji katika elution plant. Ndio hapo ambapo tunaenda kusimamia kwa pamoja. Kwa leo dhahabu ambayo tumeenda kufanya production katika elution plant ya Paul Masunga na wenzake ni hii hapa, ambayo mteja wetu alikuwa ni Bwana Chacha Mwita Marwa. Huyu hapa, kiasi cha dhahabu ambacho tumekipata ni hizo gramu 88.21. Sasa tunapokuwa tumetoka kule tunakuja sokoni kwa ajili ya uthaminishaji. Lengo la uthaminishaji ni kuweza kupata kodi za serikali, yani royalty, yani mrabaha, inspection fee, ada ya ukaguzi pamoja na service levy. Sasa tupo hapa katika hatua hii. Kwanza tunaanza kwa kupima uzito. Uzito tumepima tayari ni gramu 88.22 kwenye mezani ya kupima uzito, lakini tuna mashine ya kupima ubora wa dhahabu, yani XRF. Kwa hiyo kutoka hapo, hizi ni pisi mbili. Tunachukua pisi moja moja kwa sababu zinaweza zikatofautiana ile purity.
Ule ubora wa dhahabu. Kwa hiyo tunaweka hapa, ndo tunaanza sasa kupima hii dhahabu yetu. Mashine inaendelea kupima purity hapo na inakamilika baada ya dakika 1. Kama inavyoonekana hapo, dhahabu sasa hivi inasomeka asilimia 87.1, lakini bado iko katika progress mpaka within 1 minute, baada ya dakika 1 ndiyo itakamilika.
Kwa kweli kuwepo kwa soko la madini katika wilaya yetu, na sio katika wilaya yetu bali katika mikoa yote katika nchi ya Tanzania, limesaidia kwa namna mbili. Kwanza kwa wachimbaji wadogo, lakini pia kwa mapato ya serikali. Kwa wachimbaji wadogo kwa maana ya kwamba wachimbaji wadogo walikuwa mara nyingi wanapata changamoto sehemu za kuuza madini yao. Lakini sasa wanajua kabisa kwamba kimbilio ni serikali, kwamba wanapokuja hapa wanajua bei halisi ya madini yanapouzwa sokoni ni kiasi gani kwa siku, na pia kodi ambazo wanastahili kulipa ni kiasi gani. Lakini pia kwa upande wa serikali inatusaidia sasa katika kuwaleta na kuwadhibiti utoroshaji wa madini, kwa sababu wanakuja kuuzia katika vituo vyetu ambavyo sisi maafisa wa serikali tunakuwepo. Kwa hiyo tunakuwa pale kusimamia na kukusanya mapato yote kuliko yale mengine ambayo wanakuwa yanakuwezwa kiholela, ambapo maafisa wanakuwa wapo katika maeneo hayo.
Vipi soko la Handeni kuwepo ni moja kwamba kwanza hapo nyuma halikuwepo. Tulikuwa tunapata tabu kwamba lazima tupate mali twende Dodoma tufungiwe twende masoko mengine. Kwa kuwepo pia ameturahisishia, na kile kilikuwa kimejificha tulikuwa tunapunjika bei. Kwa bei kila mtu mnunuzi kwa anajipangia anavyotaka, lakini sasa hivi tunazikuta ubaoni, kwa unauza mali kwa tunatambua nini kinachoendelea.
Uwepo wa soko la madini Handeni kiukweli limetusaidia sisi wafanyabiashara kwa sababu tumekuwa na sehemu maalum ya ambayo tunaweza tukaja tuna uhakika wa kupata madini ya dhahabu tukanunua kwa wachimbaji kwa bei elekezi inayowekwa na serikali.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Mwanzoni mwa miaka ya 70 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweka adhma kwamba hapa ndipo makao makuu ya nchi. Mzee Ali Hassan Mwinyi akaruhusu uchumi kuendelea na falsafa yake ya ruksa, lakini Mzee Benjamin William Mkapa hayati akaja na mambo makubwa zaidi ya kujenga taasisi, lakini adhma ya kuhamia Dodoma bado ilikuwepo. Jakaya Mrisho Kikwete akaja na ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, bado falsafa ya kuhamia Dodoma ikawepo. Awamu ya tano ikaja na nguvu kubwa zaidi ya kusema hapa kazi tu, twende Dodoma. Lakini awamu ya sita inaendeleza kazi zilizofanywa na awamu nyingine. Falsafa ya kazi iendelee inaonekana nyuma yangu. Mji wa serikali ukiwa unajengwa na kubadilisha kabisa mandhari ya Dodoma, ukionyesha taswira ya makao makuu ya nchi. Hapa tulipo mnara wa Mashujaa unajengwa. Hii ni taswira mpya ya makao makuu ya nchi Dodoma. Kazi yetu ni moja, kukuonyesha shughuli zinavyoendelea. Tafadhali endelea kutufuatilia. Ni kushukuru kwa sasa, tutaendelea kukuonyesha maeneo mengine namna kazi inavyoendelea. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Asante kwa kututazama.